Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda. Hiki ni kipindi ambacho siku zote unaangazia masuala kadha ambayo yanajitokeza katika sehemu mbalimbali duniani, wiki ambayo imekuwa na shughuli nyingi. Huko Zambia kumekuwa na uchaguzi na inavyoonekana ni kwamba rais wa sasa Edgar Lungu ndio mambo yake yameharibika, kwamba anakwenda kushindwa katika uchaguzi huo. Tume ya uchaguzi imetoa matokeo ya tangulizi kuonyesha kwamba mgombea upinzani yuko mbele. Hii ina maana nchi ambayo ilikuwa na rais kama Kenneth Kaunda, Frederick Chiluba, hali kadhalika Mike Sata pamoja na Rupiah Banda, imekuwa na mabadiliko ya uongozi, wakati huu serikali inaonekana kushindwa. Na basi hayo ndio yamekuwa ya huko Zambia, lakini shughuli za wafanyikazi ndio tutajadili leo, manake Kenya na ni kama nchi nyingine ambazo kuna wafanyikazi ambao wanafanya nje ya nchi. Je, wanapokwenda huko wanafanyaje? Wanapitia changamoto gani? Na manufaa ya huko ni yapi? Na vyama vya wafanyikazi vinasaidiaje kuangalia kwamba vinafuatilia waliko? Na wageni watatu ambao watajitambulisha kwa haraka haraka, alafu tuanze mada hii kuhusiana na ajira ugenini. Karibu sana.
Asante.
Asante sana.
Haya, tunaanza na Caroline Mgala.
Naitwa Caroline Mgala, ni katibu mtendaji shirikisho la vyama vya wafanyakazi Afrika Mashariki na naishi Arusha, lakini mi ni mkazi wa Arusha, lakini mi ni Mkenya.
Naam, asante sana. Arusha, Tanzania.
Arusha, Tanzania.
Naam.
Naam, asante sana kwa kuwa hapa siku ya leo. Mimi naitwa Rose Omamo. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi ambao wanajenga magari na tuko na ofisi hapa Nairobi. Niko hapo Nasiko Plaza, hapo ndipo ninafanya kazi, lakini niko katika bodi kuu ya COTU nikiwa pia ninafanya kazi pamoja na hiyo shirika kama board member.
Naam. Naam, karibu sana, utatuletea magari. Haya.
Asante. Bila shaka.
Naam.
Asante sana.
Naam.
Kwa jina naitwa Triza Wabuko. Nafanya kazi na chama cha kutetea haki za wafanyikazi COTU Kenya kama yule anayehusika haswa sana na mambo ya wafanyikazi wahamiaji.
Naam. Wow.
Asante.
Wahamiaji, na hapo ndio tutajadili hilo swala kwa kina zaidi. Tuanze na Caroline. Wewe unafanya kazi, unasimamia nchi karibu kama sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Inakuwaje manake mfanyikazi wa Rwanda na mfanyikazi wa Uganda, Burundi na kadhalika wanafanya kazi katika mazingira gani?
Nikidhani mazingira ambayo wafanyakazi wanafanya kazi haswa kwa Afrika haitofautiani sana, lakini kwa leo tunazungumzia haswa wale wafanyakazi wa uhamiaji.
Naam. Ndio.
Lakini kwa Afrika Mashariki kuna itifaki ambayo imewekwa, kwa kizungu wanaita the Common Market Protocol, ambayo imepea mwongozo ama maelekezo vile wafanyakazi wa kutoka nchi zingine haki zao zinatakana kusimamiwa.
Ndio.
Na ile itifaki ukiangalia makala ya 10 imeelezea kwa undani zaidi. Nikupe mfano. Ukiangalia yale makala ya 10 yanasema mimi kama mwananchi wa Afrika Mashariki, nchi yoyote, niko na haki ya kutoka kama ni Kenya kwenda Tanzania ama Rwanda kutafuta kazi na kukubali kazi nikipewa. Na nikisha kubali kazi na nipewe kazi, sheria za hiyo nchi zinanilinda kama mzaliwa wa hiyo nchi.
Ndio.
Kwa hivyo zipo zile sheria zinatakana kunikinga.
Ndio. Ndio.
Lakini changamoto sana kwa wafanyakazi wahamiaji ni kupata ile tunaita work permit na resident permit, kwa sababu Afrika Mashariki bado hatujafika kile kiwango cha European Union. Huko ndio tunataka kuelekea, lakini bado hatujafika kule.
Ndio.
Tukiweza kuimplement ile Common Market Protocol in full, basi hizi changamoto za work permit na resident permit zitaondoka. Lakini kwa hivi sasa Mkenya akienda Tanzania ama Mtanzania akienda Rwanda ama Burundi ama South Sudan lazima apate kile kibali cha kufanya kazi na kibali cha kukaa.
Naam. Naam, shikilia hapo. Bi Rose, wewe nawe unasemaje? Manake mnasimamia wafanyikazi wengi na wafanyikazi wamekuwa wanaenda katika hizi nchi za nje. Mmekuwa mnapata ripoti gani kuhusiana na hali huko nje? Kwa sababu tumekuwa nasoma wakati mwingine kwenye magazeti, vyombo vya habari tunaangazia, wakati mwingine wanapitia hali ngumu. Je, hizi habari nyinyi mnazipata, na kama mnazipata mnafanyaje?
Ni kweli kabisa hizi habari tunazipata, na kweli wafanyikazi wahamiaji wanapitia changamoto mingi sana wanapoenda ughaibuni kufanya kazi. Unapata ya kwamba wakati wanatoka hapa, wanatoka na mkataba tofauti, lakini wanapofika katika hizo nchi wanapata mambo ni tofauti. Pengine ile ajira ambao aliahidiwa wakati anatoka hapa sio ile anaenda kufanya wakati anafika kule. Na mara nyingi pia tumepata ripoti ya kwamba wanapofika katika hizo nchi za ughaibuni, wakati mwingine wanapokonywa ile cheti chake cha usafiri, unakuta ya kwamba anakaa katika hali ya kwamba hata kama anateswa, hata kama anapitia mambo magumu, inakuwa ngumu sana yeye kuweza kurudi katika nchi yetu kwa sababu hana kile cheti cha usafiri. Lakini zaidi ya yote tumeweza kupata malalamiko mengi kuhusu mateso mengi sana ambao wafanyikazi hawa wanapitia. Wakati mwingine anapofika huko ughaibuni, unapata ya kwamba tajiri sio moja. Yeye alipotoka hapa alitoka akijua anaenda kufanyia kazi tajiri moja, lakini anapofika anafanya kazi katika hiyo nyumba, anahamishwa, anapelekwa kwa nyumba ya huyo mzazi wa huyo tajiri wake, na wakati mwingine tena anatoka katika hiyo nyumba ya huyo tajiri mama yake, tena anaenda kufanya hata kwa dada yake. Sasa unakuta ya kwamba mkataba aliyotoka nayo hapa ilikuwa ni ya kufanyia mtu mmoja kazi, lakini anapofika pale anafanyia watu watatu kazi. Kisha tunapata ripoti ya kwamba nafasi ya kupumzika pia hawapewi. Wakati mwingine anaamka alfajiri, anaanza kazi na anafanya kazi mpaka usiku ya manane, kwa sababu anataka kufanya katika nyumba tatu tofauti mbali na ile nyumba moja ambao alitoka kwa mkataba. Tena tunakuta ya kwamba ile hela aliyoahidiwa ya kwamba anapotoka hapa ataenda kulipwa akifika kule, sio ile ambayo anapata wakati anafika kule. Kwa hivyo wanapitia changamoto mingi sana, mateso wakati mwingine, na wako wale ambao hata unakuta ya kwamba wanachapwa na matajiri yao.
Yeah.
Yeye ameenda kama mwajiri, lakini sasa haki zake zinakiukwa na tena anapitia mambo magumu sana.
Za kiukwa.
Kwa hivyo ripoti ni mingi tunapata na sio mzuri haswa, ni ripoti ambayo inafadhaisha moyo.
Naam. Treza, wewe unasemaje kuhusu haya mambo ya mikataba? Je, mmekuwa mnafuatilia kwa mfano hawa maajenti au mama wakala ambao wanapeleka hawa watu huko? Mmekuwa mnafanya kazi nao ama wengine wanakwenda tu kisirisiri?
Mwanzo nitaanza kwa kusema hivi, sisi ni trade unions na wale ambao wanasafirisha wafanyakazi wahamiaji ambao ni wakala, yani agents, wao kwa sasa hivi wanatakiwa wawe wanajiregister na serikali.
Naam.
Kwa hivyo Ministry ya Labor ndo haswa inastahili iweze kusimamia hawa wakala, na mara kwa mara tumekuwa na changamoto, manake wakati kunakuwa na mambo ya hizi agreements, kwa kimombo zinaitwa bilateral agreements.
Naam. Ndio.
Sisi kama vyama vya kutetea haki za wafanyikazi hatujahusishwa. Kwa kawaida na vile desturi, kulingana na vile ILO wako, ile muungano wa vyama vya kimataifa ulimwenguni, ina ustadi ya kwamba inastahili agreements zozote ama makubaliano yoyote ya hali ya ajira iwe inaangalia wafanyikazi, serikali na waajiri wakae kwa meza ili waweze kujadiliana ni vipi utaratibu wa mikataba ya ajira ya kazi itakuwa.
Naam.
Na hapa kwetu nchini haijakuwa hivyo, na ndio mara kwa mara unaona wakati hizi mikataba zipo haziangazii haswa kabisa maslahi ya wafanyikazi katika zile nchi za nje.
Naam.
So hata hizi mikataba si wafanyakazi wengi wanajua zipo.
Naam.
Manake wafanyikazi wengi wanaingia kwenye mikataba ya ajira lakini hawaelewi kama kuna agreement yoyote kati ya hizi nchi ya nje na nchi yetu kuhusu masuala ya ajira.
Naam. Na kabla labda nikukatize, katika hiyo mikataba lugha inakuwa gani?
Na
Kwa sababu mtu anakwenda kwa kusaini mkataba lazima aelewe hiyo lugha.
hapo pia pana tatizo. Manake mara kwa mara kuna wale wafanyakazi wana ripoti ya kwamba zile mikataba wametia sahihi zipo kwa lugha ambayo wanaielewa. Wengine wanasema haswa sana wale wanaenda nchi za Uarabuni, zile mikataba walitia sahihi hawakuelewa ile lugha. Kwa mfano kama lugha iko kwenye lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu sio lugha ambayo inatumika sana hapa nchini Kenya, inamaanisha kwamba hawa wafanyikazi kwa sababu wana hamu ya kufanya kazi, wataingia kwenye mkataba, watatia kidole, wataweka sahihi, lakini hawajui ni nini wanachotilia kidole.
Naifahamu.
Sasa hapo pia pana changamoto.
Naam. Naam. Caroline, nataka kujua manake hizi nchi zetu ni tofauti na watu wanakwenda kufanya kazi nchi zile zingine za nje. Kwa mfano mtu kutoka Rwanda. Umesikia hivi visa ambavyo kama vile ambavyo viko Kenya pia kwa ambavyo vinawakabili wa Kenya pia vinawakabili pengine raia wa Rwanda ambao wako pengine Uarabuni na mataifa mengine.
Sana sana ukiangalia Waafrika ambao wanaenda Uarabuni, sio Kenya tu pekee wala Rwanda.
Naam.
Yani hili ni changamoto la Afrika Mashariki kwa ukubwa, sio kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini mpaka Ethiopia, Sudan, Eritrea, Djibouti, wengi wanaenda sana kufanya kazi Uarabuni. Lakini kuna mikakati ambayo inaendelea kati ya nchi za Afrika Mashariki chini ya IGAD na mataifa ya kutoka Middle East kuangalia tutawezaje kusaidiana kule, na East Africa Trade Union Confederation tupo kama wadau kwa huu mradi ambao unajiita Joint Labor Migration Program, na unaangazia sana wafanyakazi ambao wanatoka Afrika Mashariki kwenda Uarabuni. Na hata shirika la wafanyakazi la Afrika wamefanya utafiti na Kenya, Uganda, kulikuwa na Ghana, kulikuwa na Nigeria. Unapata zile changamoto ni hizo hizo, hazibagui. Yani ni lazima AU, African Union iweke mikakati za kukinga wafanyakazi wa Afrika. So ni vile tu Afrika Mashariki iko karibu na Uarabuni, kwa hivyo zile namba ambazo watu wanaenda kule ni wengi sana kushinda nchi zingine, lakini haina utofauti. Tumekuwa na hizo changamoto sana sana hata Zanzibar. Unajua kihistoria Zanzibari wako na uhusiano sana mkubwa na Oman. Lakini pia hao wamepata zile changamoto ambazo unazisikiza Rose kasema. Lakini pia hizi changamoto tusiziangalie tu ni kama zile za ni changamoto kwa wale wafanyakazi wa ndani peke yao. La, changamoto za wafanyakazi wa ndani yani zinapewa kipao mbele kwa sababu ni changamoto ambazo zinakuwa very sensitive. Lakini pia kuna changamoto za masaa ya kufanya kazi. Huko Uarabuni tunajua temperature ziko juu sana, na tuko na wengi wanatoka Afrika wakienda huko kwa construction, na ukienda kule kama Qatar wanatengeneza viwanja kwa sababu ya kombe la dunia. Kwa hivyo unapata mtu anafanya kazi kule nje kwa temperature ambazo ziko 42 na zaidi. Kwa hivyo hizi changamoto ni kubwa sana, na sio ni Kenya tu, ni nchi zote, na sio nchi zote za Afrika Mashariki, lakini ni Afrika kubwa. Nigeria pia wamekuwa na shida, Ghana wamekuwa na shida. Lakini sasa suala ni mbona tunaondoka hapa tukienda kule? Kama tutaweka mazingira ambayo sisi tunaweza pata kazi star hapa Kenya ambayo tunaita decent work. Sitaweza kutoka hapa niende Uarabuni kwa sababu ya kutafuta kazi. Yaani hii uhamiaji ni purely sababu ya kiuchumi kutoka Afrika Mashariki.
Naam. Naam. Na Rose, nataka kujua pia manake ulikuwa umegusia kwamba kuna watu wanaumia sana kulingana na labda ripoti ambazo umepata na utafiti ambao umefanya. Ni mimi nimekuwa naona mara nyingi yani visa ambavyo vinarekodiwa sana ni vya kina dada. Wanaume wako vipi ama wanakufa kiume?
Shida zile wafanyikazi wanapata wakati wanatoka hapa na kwenda ughaibuni sio ya wanadada peke yake ama wadada peke yake.
Naam.
Wadada wanapata shida na hata wandugu pia wanapata shida. Maana mara nyingi unapata ya kwamba ndugu anapelekwa kwenda kufanya kazi, pengine amepewa kazi ya udereva, ya kupeleka, ya kuendesha gari.
Naam.
Ama labda katika ile boma ambayo anaenda kufanya kazi amepewa kazi ya kuangalia boma kwa jumla, mbali na nyumba kuu ya huyo tajiri wake. Lakini unakuta ya kwamba wakati mwingi hata hawa wandugu zetu wanapata shida, na ripoti tuko nazo ni kwamba mara kwa mara unakuta ya kwamba wakati anapoenda pale na yeye akiwa ni Mwafrika, yule mama mke wa mwajiri wake wakati mwingine anaanza kuona kama anampenda ama analeta wakati mwingine mambo fulani ya kimapenzi ambayo anataka kabisa huyu kijana aweze kufanya na yeye. Wakati huyu kijana anakataa, maana anajua huyu ni tajiri wangu. Hata kama mume ndio ameniandika kazi, lakini mama ni tajiri wangu na anamheshimu kama mama. Unakuta ya kwamba wakati mama analeta mambo ya kimapenzi kwa huyu kijana, kijana anapokataa, mama anasema ya kwamba sasa amua mambo mawili. Iwapo hutafanya vile mimi nataka, basi nitakutoa uhai. Na uhai atamtoa kwa njia gani? Anaweza kuamua kupiga nduru na aweze kusema huyu kijana anamshika, ambapo sio ukweli. Na hivyo unaweza kupata ya kwamba yule tajiri ama yule Mwarabu ambayo pengine mke wake amefanya kitendo kama hicho, anakuja juu sana na anaamua kutoa huyu kijana uhai.
Naam.
Na kuna wengi wametolewa uhai bila watu kujua ni kwa nini ametolewa uhai. Maana anasema nitakuletaje kwangu na kisha uweze kumfanyia mke wangu kitendo kama hichi ambacho ni urongo. Kwa hivyo hata wao wanapitia changamoto mwingi sana. Unakuta ya kwamba wengine wanapewa hata kazi za nyumbani, lakini ile kazi ambayo mama atampa hata kumfulia nguo zake za ndani inakuwa ni changamoto kwa huyu kijana kuweza kufua nguo za ndani za mama. So hata wao wa ndugu zetu ambao wanaenda huko wako na changamoto. Tofauti ni kwamba ya wamama inaangaziwa zaidi, wadada ni wepesi wa kuongea, lakini hao wandugu wanakosa kuongea. Na wakati mwingine wanakosa kuongea kwa sababu wanaume wenzao wanamcheka, wanamwambia wewe ukiwa ni mume kikweli, kwa nini jambo kama hili inakuwa ni changamoto kwako mpaka unaitoa nje? Lakini naye anahofia maisha yake na pia anaangalia ile kazi iliyomtoa hapa kwenda kufanya kule.
Naam.
Hakuenda kwa hiyo kazi ingine, kwa hivyo hiyo haikukuwa moja katika mkataba aliyoweka sahihi wakati anatoka hapa. Kwa hivyo ni changamoto, na hata kama vile dada Caroline amesema ya kwamba kuna wanafanya mali ambao temperature iko very high. Na unakuta ya kwamba hawa vijana wamewekwa kama 10 katika chumba kimoja, ya kwamba wataweza kushare hiyo chumba, na joto hiyo ya hali ya juu ambayo imefika 42 kukaa katika chumba kimoja watu 10 inaonyesha ya kwamba pia sio nzuri kwa Kwa afya yako kama kijana, na tena kuweka wanaume 10 kuweza kukaa katika chumba kimoja wakati wa usiku na joto ya aina hiyo pia ni changamoto.
Naam.
Kwa hivyo zile zimeangaziwa sana ni za akina dada, lakini waume pia wako na changamoto zao ambao wanapitia.
Naam, Treza, kuna ile swala na tulikuwa tunazungumza, watu wanaweza kupataje hizi ripoti? Ulikuwa umeniambia kwenye tovuti ya ILO kwamba kuna visa watu wakitoka nje wanaripoti, wakirudi inakuwaje, na umepiga hatua katika hilo?
Hilo shirika la ILO likishirikiana pamoja na shirika la ITUC, International Trade Union Confederation, wametengeneza website, tovuti ambayo wafanyikazi wale wananuia kufanya kazi nje ya nchi, wale wako nje ya nchi kwa ajili ya ajira na wale washarudi katika nchi zao asili baada ya kufanya kazi kule katika nchi zingine, wanaweza wakaandika reviews zao. Na hii tovuti haswa inaangazia masuala ya mambo ya uhamiaji na inaangazia haswa sana mambo ya mfanyakazi. Na kwenye tovuti utapata inaangalia mambo kama mkataba. Kabla utoke, kwa mfano, kabla utoke hapa nchini Kenya, ulitoka ikiwa umeingia kwenye contract ama haukujaza contract. Na ikiwa ulikuwa umejaza contract, yani mkataba wa kazi, huo mkataba ulikuwa kwa lugha ambayo unaielewa ama ulikuwa kwa lugha ambayo hauielewi. Na pia kwenye tovuti utaulizwa kama ulienda kwa kutumia wakala, yani agent, ama ulienda kwa njia zingine ambazo haukutumia agent. Na ikiwa ulienda umepelekwa kwa mfano na agent, huyo agent aliweza kutoza ada wakati ulikuwa unasafiri, na kama ulitozwa ada, ilikuwa ada ya aina gani? Ulikuwa unalipia pasipoti, ulikuwa unalipia safari yako ya ndege, ama ulikuwa unatozwa ada kwa ajili ya kutafutiwa kazi? Kwenye hiyo tovuti pia inaangazia mazingira ya kazi wakati uko nje ya nchi, na inaangazia vipi. Kwenye tovuti utakuta maswali, kwa mfano, ukiwa kazini nje ya nchi, uliweza kupata ruhusa wakati wa kazi, uliweza kupata siku ya kupumzika.
Naam.
Nikisema ruhusa ni wakati ulikuwa kazini, ungaliweza kwenda annual leave.
Naam.
Kwa kawaida baada ya kufanya kazi kwa mwaka unastahili upewe ruhusa mara moja, mwezi moja kwa mwaka.
Naam. Naam.
So inaulizia kama uliweza kupata hiyo annual leave. Na pia hali ya mshahara. Ule mshahara unalipwa ukiwa kule ni ule mshahara ambao uliingia kwenye mkataba wakati ulipokuwa unasafiri, ama mkataba ulibadilishwa na ikawa unalipwa ajira tofauti.
Naam.
Na unapopatwa na changamoto, umeelezwa kabla ya kusafiri channels za kuweza kupata usaidizi wakati uko na changamoto katika ile nchi ambayo umeenda kufanya kazi. So haya ni mambo baadhi ya mengine ambayo yameangaziwa kwenye tovuti, na maana ya hii tovuti ni kuweza kuwezesha wafanyakazi wanaonuia kusafiri waangalie, waone na kuweza kupata mafunzo kutoka kwa wale wafanyakazi ambao walisafiri hapo awali, na inaweza waelekeza ku make an informed decision kuhusu safari wanayoipanga kusafiri.
Naam.
Utaona kwamba kuna swali kama kwa mfano, ungalipenda kurudi katika ile nchi tena? Kama sio hivyo, mbona? Ungeweza penda kurudi kwa yule tajiri tena? Kama sio hivyo, mbona? Ungalipenda kutumia yule wakala, yani yule agent uliyetumia kabla ya kusafiri?
Naam.
Kama sio hivyo, mbona? So hapo inaweza kuwa like win-win situation, kwa sababu yule agent ama yule wakala ambaye anatumia kwa kimombo tunaita fair recruitment practices, wafanyakazi wanaweza wakamtumia, lakini ikiwa agent hatumii fair recruitment practices, kwa mfano anatoza ada kwa mfanyakazi kabla ya kusafiri, inabidi mfanyakazi alipie pasipoti kabla ya kusafiri, inabidi mfanyakazi ajilipie tikiti ya ndege kabla ya kusafiri.
Naam.
Anapofika kule, mkataba wa ajira unabadilishwa. Mfanyakazi anapopata changamoto na aweze kuwafikia agent ama yule wakala, hataki kupokea simu yake, hataki kutaka kumsaidia, inakuwa ni changamoto sana.
Naam.
So ningewahimiza wafanyikazi wale wananuia kusafiri kufanya kazi nje ya nchi, na sana sana hiyo tovuti inaangazia nchi za Uarabuni, Saudi Arabia, Qatar, United Arab Emirates, Bahrain, Oman, Jordan, hasa kwa sababu huko ndo kumekuwa visa vingi sana na ripoti mingi sana ya dhuluma za wafanyakazi wahamiaji.
Naam. Naam. Asante sana. Tunajadili swala zima la wafanyikazi ugenini. Tunaye Caroline kutoka shirikisho la vyama vya wafanyikazi Afrika Mashariki, makao ni huko Arusha, Tanzania. Tunao vilevile wawakilishi kutoka KOTU, Bi Rose Omamo na hali kadhalika tunaye Treza Wabuko ambao wanajadili swala hili kwa kina na tathmini. Mimi ni Paul Nabiswa, tunachukua mapumziko kidogo, alafu tarejea kwa muda usiokuwa mrefu, alafu tuendelea kujadili baadhi ya masuala ambayo tunadhania ni nyeti katika hili swala la ajira za ugenini.
This is KTN News.